Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Leo ninakuletea habari inayomhusu mwanadada wa UD ambaye ameweza kuteka vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii kwa connection ambayo imeweza kuvuja. Tunaambiwa kwamba mwanadada huyu kwanza ni mwanafunzi katika chuo kimojawapo pale Tanzania, pale UD. Sasa inasemekana kwamba mwanadada huyu ameweza kuzua gumzo, yani kuelekea mwisho wa mwaka huu tunaona kwamba mwanadada huyu ameweza kuzua gumzo baada ya kuchukua ile chupa ya mirinda na kujichopeka. Yani amechukua chupa ya mirinda na kuizamisha yote. Sasa sitaki nizame sana, nataka tu nikuelezee tu ni kwamba inasemekana kwamba sababu ambayo imemfanya mwanadada huyu kuweza kufanya hivyo, inasemekana kwamba ni njaa ya pesa. Njaa ya pesa namaanisha kwamba unajua dada mjini, pesa ndo kila kitu. Usipokuwa na pesa mapenzi hamna. Inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye ni rafiki yake ambaye anasoma au anakaa kule nchi za nje. Tunaambiwa kwamba huyo alimtumia pesa kiasi cha milioni 3, na tunaambiwa kwamba ameweza kumtumia kiasi, aliweza kumwahidi kiasi hicho cha pesa na kwamba akimtumia tu connection basi anamtumia hiyo pesa milioni 3. Sasa kitu kama hiki akafanya hivyo, baada ya hapo tunaona hakutuma na mwisho wa siku akamblock, na baadaye akasambaza hizo video kwa wanafunzi wenzake pale UD, na mwisho wa siku video tunaona kama zinaonekana kusambaa mitandaoni, na tunaambiwa kwamba ni connection ambayo imeweza kumake headline kubwa sana. Na tunaona hata picha zake tunazo kama unaziona hapo, lakini pia tunaona watu wengine wanaleta utani na kusema kwamba yani nyie mabinti mnatukosea, chupa hizi zimekuwa recycled, tunazitumia tena alafu nyie mnazitia mtaroni. Da, mimi sinywi tena soda jamani, hapana, hawa watoto lo, hapana sana. Akisema kwamba hizi chupa jamani hatuzitumii tena kwa sababu hawa watoto inaonekana wanazidi kuleta mauzauza. Sasa tunaambiwa kwamba pale UD kumechafuka, au sio? Kumechafuka mwanadada huyo baada ya connection yake kuweza kuvuja, na tunaona watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii akiwemo Juma Lokole ameweza kushare nasi hii issue kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunaona mambo yamezidi kuwa mazuri kabisa. Tunaona kaposti jamaa mmoja hivi kama analamba chupa hivi, akasema kitu cha mirinda nyeusi, au sio? Wengine wakaingia DM na kuweza kusema kwamba kwa endelea nini jamani, mbona sielewi, kwa endelea nini, au sio? Mwingine sema kuna nini jamani, watu connection, huyu anasema anaitoa. Mwingine anasema kwamba mmenifanya nichukie mirinda na Fanta hawa mbwa. Anasema wangefanya hata window zinatupwa kwa nini za soda sasa? Anasema yani nimetumiwa nyingi dunia. Mwingine anasema kwamba I say hapana, I say hatari. Yani kuna kitu ambacho kimeweza kuandikwa hapa mpaka nimeshindwa kuweza kukitamka. Mwingine sema hii nchi ngumu sana. Mwingine sema mbona hatuelewi, hatuelewi, tunaona video ya mirinda kuna watu katatuliwa. Mwingine anasema kwamba connection ya kufunga mwaka imeweza kupamba sana, au sio? Tunaona mwingine anasema kwamba Tanzania njia yetu ya mbinguni ina makona mengi kama rodi ya Goba, au sio? Yani ina changamoto nyingi sana. Mwingine anasema kwamba video ninazo zote hata siziuzi, ila usingo utatua yangu, sijui niachie mkesha ya mwaka mpya. We achia tu. Tunaona connections zinaonekana kuwa nyingi sana. Mwingine anasema kwamba anahisi hatari sana. Mwingine anasema kwamba what happened, vijana wa ovyo sana hawa, tunamaliza mwaka na mirinda nyeusi. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.